Kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu damuni mwako, kuna nguvu.
Kwa hiyo nimetoa utangulizi kwa ufupi. Nataka sasa tusikilize kidogo, tuone changamoto mahali ilipo, ili kila mmoja tujue tunapoingia kwenye kushambulia, na tuhakiki wanapotoka kwenye hii madhabahu watoke wakiwa na jina jipya, sio hao tena wenye mateso. Amina. Basi ngoja tumshukuru Yesu. Yesu, asante. Katika Biblia napenda maneno mawili, naitwa tena na sasa. Tena yetu tuko mahali hapa, na tena yetu tuna hii familia. Tena yetu tunakuita wewe Bwana ukae pamoja nasi, tusiwe peke yetu kwenye kituo hiki cha maombi sasa. Nikuombe Bwana, na sasa tunatamani kusikiliza adui alichokitenda kwa familia, na tukakuone Bwana ukitufungulia. Tukaanze na wewe na hata mwisho tukamalize na wewe, na sifa zikabaki kwako. Kwa ajili ya jina lako tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angeongea mama mzazi wa huyu mtoto, alafu baadaye akamalizia mwenyewe mtoto.
Amen. Karibu. Amen.
Nilianza kuumwa mwezi wa 4 mwaka jana. Lakini kabla ya kuumwa kuna mdogo wangu ambaye aliyenifuata mimi yupo Dar es Salaam, anaitwa Obadia.
Kutoka Dar es Salaam.
Aliniambia, dada, na changamoto itakufikia. Nikamwambia changamoto gani? Akanambia utapata ugonjwa, iwe pressure, iwe BP, iwe moyo mkubwa. Huo ugonjwa utaka ukuue. Lakini wanaofanya hivyo ni watoto wangu. Nikamwambia sawa. Akazidi kunipigia, dada, umeota nini? Siku hadi siku. Nikamwambia kaka, mimi sitaki kukuficha ndoto ninazoota. Naota wewe unanikimbiza na kisu, lakini una vijana wenzio wawili. Unawaambia mkamateni huyo. Mimi nakimbia, hamnikamati. Basi kaendelea hivyo hivyo. Siku hiyo akanambia, dada, utaona vinyonga au kunguru wawili. Usijue kunguru hao ni wanangu wanayekuja, ambao huyo mke wake waliachana naye. Sasa akawa kama vile anawatwisha wale watoto mzigo kwamba ni juu yao. Kaambia basi mimi namwamini Mungu tu aliyoniumba na yeye ndio mtetezi wangu. Ananiambia sawa, imani yako uliyokuwa nayo izidishe kwa Mungu. Nikamwambia sawa. Kweli nilipata kibarua, nikawa naenda kufanya kibarua. Kufika njiani nikakutana na vinyonga hivi viwili. Nikasema, ha, huyu mdogo wangu kanipigia simu leo, vinyonga kweli naviona. Kaenda kwenye kibarua nikafanya. Nilivyorudi niliumwa sana kama moyo unauma, alafu mpaka mkono huu unakufa ganzi. Nilimuomba Mungu ile hali ikaisha. Lakini siku hadi siku akawa ananiuliza unaota nini? Ndoto ninazoota ni yeye ananifukuza na kisu. Kikaanza kiuvimbe kidogo tu katika ziwa. Mama mmoja jirani yangu akanambia isije kama magonjwa ya kina mama, twende nikuwaishe wapi hospitali. Nikaenda, tukaanzia Ocean Road da pale. Wakanicheki wakanambia huna ugonjwa, ni bakteria tu. Nenda hospitali ya Amana ukachukue dawa. Nikaenda hospitali ya Amana wakanipiga ultrasound, wakaangalia sina ugonjwa, wakanipa dawa. Karudi, kaa nakaa sasa kwa huyo mdogo wangu. Nakaa kwa mdogo wangu ila nalala makanisani namuomba Mungu. Siku ya siku ile hali nikaiona.
Samahani, kwa hiyo ulitoka hapa Gairo kwenda kule Dar es Salaam kwa ajili ya kuchekiwa?
Nitoka Dodoma, kwa maana mimi sasa naishi Dodoma.
Aha. Na huyo mdogo wako unayesema ni wa mmezaliwa mama mmoja?
Kutoka mimi ndo anakuja yeye.
Sawa, tuendelee.
Basi akawa ananipeleka kwenye makanisa anayejua yeye, naenda, nakesha, nalala. Siku moja mchungaji akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Mwajuma. Lakini kaka aliniambia wewe inawezekana una nguvu unazozitumia, mbona huwezekani? Nikamwambia mimi ninayemtumia ni Mungu tu peke yake, sina mtu mwingine ninayemtumia. Akanambia hamna. Yule mchungaji anakamata wachawi. Mimi leo nataka nikupe hela ili mchungaji pale akakukamate kama kweli wewe ni mchawi. Inawezekana unatumika pasipo kujua. Nikamwambia kaka, naiomba hiyo hela.
Akanipa 10,000 nikaipeleka pale mbele. Nikaenda nikaiweka madhabahuni. Mchungaji yule akawa amesimama pembeni akaniita njoo, nikaenda. Unaitwa Mwajuma? Nikamwambia ndio. Unatokea wapi? Dodoma. Akanambia unamwamini nani? Yaani nilisikia sauti moja sitakuja kuisahau maishani mwangu. Nilimwambia namwamini Mungu aliyoumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo duniani, ndio tumaini langu pekee. Akasema dada ana imani sana. Kanisa muogopeni huyu dada ana imani. Dada nenda, utatoa ushuhuda na utaona maono makubwa sana, utakuja kuyaamini. Nikamwambia kaka nashukuru. Nikaondoka. Kaka akawa kapotea siku 3 pale nyumbani kwake haonekani. Mke wake akawa analazimisha nimuite huyu atoke huku aende wapi? Da, ili aje asaidie kama vile anisaidie mtoto. Nikamuita, nikamtumia nauli akaja. Siku aliyokuja kaka na siku ya 3 hayupo, akatupigia simu kesho yake, nendeni kanisani Goba. Tukaenda kanisani. Tunafika kanisani, huyu akawa yupo bize na simu. Kuna simu moja alikuwa simu ya kwangu mimi mwenyewe ile alikuwa anaitumia. Baadaye tukatoka kanisani. Tulipotoka kanisani huyu akanambieje, mama, kuna simu nimepigiwa, kuna rafiki yangu naenda kuonana naye, kuna mchongo wa kazi, ikiwezekana wewe ukipona urudi nyumbani, mimi nibaki wapi? Hapa nifanye kazi nitafute riziki. Nikamwambia hamna, saizi saa 11 muda umeenda, naomba twende nyumbani, utaenda lini kesho? Akasema mimi naenda. Haya, kang'ang'ania, nikamwambia nipe simu kama unaenda, akanipa simu akaondoka. Tunafika tu mbele, kaka ananipigia simu. Mnakuja au bado? Tukaambia tuko njiani. Akasema basi mimi nipo nyumbani. Siku ya tatu hiyo hatujui aliko. Tunaenda nyumbani kweli tunamkuta. Akaniuliza Steven yuko wapi? Nikamwambia Steven, akasema kuna rafiki yake sijui kuna mchongo wa kazi wanaenda kuonana. Akaniambia kwa nini mmemwachia? Nikamwambia sasa mbona kang'ang'ania? Na akasema anaenda tu mara moja anarudi, na nimempa nauli ya kwenda na kurudi. Akanambia sawa. Ilipofika tukigiza kilipoingia tu, kuna roho ikanambia omba. Kuna nini? Yaani nikapatwa vile kama na mapepo fulani, nikaanza kuomba. Lakini watu wakajua kama vile pengine nina mapepo, lakini kuna kitu nilichokuwa naonyeshwa. Nikawa naonyeshwa huyu yupo katika shimo moja zito sana. Kwa hiyo naambiwa nimtoe.
Unaonyeshwa sasa huyu kijana.
Huyu kijana yupo katika shimo moja zito sana. Nikawa namuomba Mungu, Mungu msaidie mwanangu, toka huko katika shimo hilo. Lakini kavalishwa nguo moja ya njano. Niliomba, niliomba, baadaye kila tukimpigia huyu rafiki yake simu ile ambayo namba alikuwa anaitumia hapatikani. Sasa sielewi ndio namba aliyokuwa imetumia au nyingine. Kwa ajili ya namba ya huyo rafiki yake aliyomtaja nilikuwa nayo, nikawa naitumia hiyo. Akasema mimi kweli alisema kuna siku atakuja lakini hajafika. Mpaka asubuhi kuna kucha, lakini kakaangu hakuwa na wasiwasi wala nini. Ila kakaangu akawa anasema, dada, katika familia yetu kuna mtu kawahi kumiliki gari? Nikamwambia hapana. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza mwaka huu kumiliki gari. Na kuna ndoto niliota nyuma kwamba nipo nyumbani kwake ananiambia fueni hizo nguo tukiwa mimi na dada mpo kwenye himaya yangu hamwezi kutoka. Nikamwambia huwezi, kama Mungu hata kuwepo mimi nitakuwa katika himaya yako, lakini kama Mungu hatakuwepo mimi katika himaya yako sitakaa. Na kweli nilikuwa sijafika kwake. Nilipofika kwake mazingira niliyoyaota ni yale yale. Nikamwambia kaka, mbona ndoto niliyoota na haya mazingira yanaendana? Kapotezea. Basi nilivyoomba vile tukakaa, nilikesha asubuhi naomba tu mpaka asubuhi kuna kucha. Sikumuona mwanangu. Fika saa 10 ya usiku napigiwa simu, kuna mtoto tumemkamata sisi sungusungu. Huyo mtoto kasema alitekwa. Nikamwambia basi huyo mtoto kweli ni wa kwangu, naomba mkae naye hapo, nakuja sasa hivi. Akasema saa hizi usije, wewe utakutana naye. Kasema utakutana naye Makumbusho, ambapo Makumbusho hapo tunapandaga magari ya kwenda Muhimbili hospitali. Haya, naenda Makumbusho, nimemtafuta sijamuona. Nikamwambia Mungu, kuna baba mmoja akawa anaomba yaani kama vile anatangaza injili pale stendi. Kaenda, nilikuwa na 200, nikamwambia Mungu, naitoa hii hela, lakini kupitia hii hela najua itamrudisha mwanangu. Nikapanda gari nikaenda Muhimbili. Nafika Muhimbili nimechukua vyeti, naondoka tu, nafika njiani na napigiwa simu, mama pitia hapa getini, kuna mtoto anakutafuta. Naenda namkuta yeye, lakini akiwa na micharuzo kama vile mtu kachanwa chanwa. Sikumuuliza, Kafika njiani nikatafuta sehemu nikakaa, nikamuuliza ilikuweje, akaniambia nilitekwa na watu wasiowajua, hao watu ndio wakawa wanataka waniue, ndio nikaenda nikadondokea katika shimo, wakawa wananitafuta hawajaniona. Kaka akanambia mwanao anakudanganya, huyu mwanao kajiunga Freemason na ndio anayekuangamiza. Lakini kakaangu yule sikumuelewa kwa sababu kuna mambo mengi sana alikuwa ananiambia na yale mambo yanatokea. Sasa sielewi alikuwa anayatoa wapi. Huyu nikaa namuuliza anakataa. Tukarudi siku ya siku tena tumetoka hospitali. Tunafika nyumbani, nilikuwa nimefanyiwa operation ya kutolewa kiuvimbe kidogo. Huyu ananiambia mama, pale kwenye gari uliniona mtoto kipindi analia mpaka yule mbaba akanipokea. Nikamwambia yeye, nilikuwa nataka nimrushe yule mtoto dirishani. Yaani kuna sauti ilikuwa inaniambia mrushe yule mtoto dirishani. Lakini mambo yale yanayofanyika kutokea huyu mume wangu anapewa yote, yeye yupo Dodoma.
Samahani, huyo mtoto ambaye alikuwa naye huyu ni wa nani?
Wa kwangu.
Wako kwa yeye mdogo wake sasa. Alikuwa naye yeye.
Wa mwisho. Basi tukaenda, nikaja, kweli kuna dawa nikaitumia nikapata afadhali, nikaenda Dodoma. Nilipoenda Dodoma ile hali ikawa inarudi, nikapanda tena gari nikarudi hapa Gairo. Kurudi hapa Gairo leo hivi ndo kaniita. Kwanza juzi alikamatwa, kuna mtu sijui alimpa kompyuta apigie miziki. Sasa hiyo kompyuta alikoiacha anajua mwenyewe. Yule mtu akataka mchome visu, hata hapo ana alama za visu. Tukaenda tukamtetea, nikampa nauli, basi hela hii hapa, nenda kachukue ile kompyuta kule. Lakini kaka wiki iliyopita ameniambia kwamba huyo mwanao lazima ajidhihirishe kwako. Kwa sababu mimi nilimtamkia nikamwambia, kaka, mbona yote unayonitabiria yanatokea kwangu? Isije kaa kaka wewe mchezo huu ndio unafanya nini? Unaucheza, ila unapitia kupitia nani? Steveni. Akanambia mimi siwezi nikacheza mchezo kama huo. Ila Steveni atajidhihirisha tu kwako. Leo kweli asubuhi nimelala, nikaa nataka niende nikamtafuta huyu kwa ajili jana nimesikia ulipompa nauli aende akachukue kompyuta ya watu, hajaenda, yupo. Nikaa sasa nataka niamke niende nikamtafute. Kila nikiamka mwili mzito kwa sababu nalala usiku na maumivu makali sana kupitia hili ziwa lilivyovipa. Mtoto anakuja anambia unaitwa na mama, nikaenda nikamkuta. Kwenda tu nikakuta viatu vya huyu, nikajua ndio huyu. Naingia ndani kweli yeye. Akanambia mama, mimi naomba unisamee. Hayo yote unayepitia mimi ndio chanzo. Nikamwambia mwanangu, unayeongea yanatoka moyoni au umekuja wewe kama chombo? Akasema mama, mimi nataka tu nikwambie.
Kaa vizuri.
Sawa, kaa vizuri, usilie, wala usilie. Mungu ni zaidi ya hao ambao walikuteka, na kwa neema ya Mungu ameweka mkutano huu, inawezekana kwa ajili ya kwako. Yaani mkutano huu ni kwa ajili ya kwako, kwa ajili ya mama yako, kwa ajili ya mdogo wako. Kwa wala usilie. Haijalishi wamekwambia utakufa au mama yako atakufa, lakini Mungu anasema utaishi ili uyashuhudie matendo. Kwa hiyo uwe huru kueleza vile ambavyo mlikubaliana, kwa sababu utakapoeleza tu ndio ushindi wako. Maanake usipoeleza watakuwa na uhalali wa kukukamata kwa vyovyote, watakuwa na uhalali wa kukukamata. Kwa hiyo uwe huru kueleza vile ilivyoanza anza mpaka kufikia kuingia huko, ilikuwaje?
Mimi nilikuwa Mgairwa, kaja nikapigiwa simu usiku kabla hata mama kuanza kuumwa,
Ndio.
kaambiwa nataka mali kuwa na mwenzako. Nikasema sawa, tukaja tukapigia tukakaa kama miezi 2
Ulipigiwa kwa namba zipi sasa?
kwa namba ya kawaida.
Namba ya kawaida.
Tukakaa kama miezi 2, ndo tumekaa, mama ndo akaja, tukapewa simu mama anaumwa. Ndo kuumwa kutoka pale mama ndo akaenda nanilii Dar. Kwenda Dar ndo akabidi wanielezie mimi nini.
Watu wengine.
Kuwa huru.
Wewe ulivyokwenda Dar?
Kwenda Dar nikakaa, kaja kuna siku ikupo tena usiku saa 6 nikapigwa simu, katika kuongea ndo akasema tukutane huyo mtu. Mimi nikatoka vile, kesho yake nikaenda kanisani na mama.
Da huko huko.
Kwenda kanisani nikaanza kupigiwa simu wakati tupo kanisani.
Kwa simu sauti ambayo naijua. Tena hapo hakuongea kuhusu hivyo, labda kuhusu kuniita kuhusu labda mali, aliongea kingine.
Aliongea kitu gani?
Aliniita tu kwa kusema labda kuna kazi. Ndo kwenda kule ndo nikakutana na huyo mtu ambao namjua
Huko ni wapi sasa mlikoenda?
maeneo ya Tegeta.
Tegeta.
Ndo nikakutana naye, ndo akanipeleka huko, namjua,
Huyo mtu unamjua?
Unamjua huyo mtu?
ndo akanipeleka huko. Nipeleka huko, nimefika, kabla sijaingia huko, kwanza nilivalishwa kitambaa cheusi
Ulivalishwa wapi?
usoni, kitambaa cheusi. Tukakaa kwenye gari, tukaenda hadi huko mbele tena. Tulipofika huko mbele, mimi huku sioni, nakuja nafunguliwa kitambaa, najiangalia mkononi na picha ya mama. Sasa nikashangaa picha nimeipataje? Nakuja nakutana na watu wengi
Ukakutana na watu wengi huko. Ni duniani au wapi?
sehemu tu duniani.
Duniani.
Ila katika hao watu mwingine najuana naye,
Unajuana naye?
Rafiki ni ndugu?
ndugu,
Ndugu yako.
Ni nani?
mjomba.
Kwa kati ya wale watu uliowakuta huko na mjomba wako alikuwepo.
Kapewa hicho chungu sasa kilikuwa kama kina maji. Sasa nikaambiwa picha ile pale niichome, nikaichoma. Ndio namjomba
Kwani mjomba wako anakaa wapi?
da
Sehemu gani?
go
Anakaa Goba. Kwa hiyo wewe kipindi unaingia kwenye gari, yeye alikuwepo kwenye gari au hakuwepo?
wewe,
Hakuwepo. Kwa hiyo ulimkuta huko. Kwa hiyo ulivyosema uchome hiyo picha ya mama yako ikaweje?
nikaichoma.
Ukaichoma. Baada ya kumaliza kuchoma,
Nikapewa kitu nichome kwenye chungu, nikakataa.
Kataa. Mbona kama kuna vitu vingine ambavyo unavyo halafu unaogopa kuvisema? Ni vitu gani? Hicho ni kitu gani walichokupa ili ukidumbukize kwenye chungu? Ilikuwa ni kitu gani?
Yes.
Ilikuwa kisu. Kwa hiyo ukakataa kukidumbukiza.
Nikaondoka na mjomba akaniambia wewe bado useme kwa mtu. Tukatoka pale. Tulipotoka mimi nikarudi nyumbani kesho yake hapo ni asubuhi.
Kwa hiyo kwa kipindi
Siku ile sikukamatwa na sikufungwa wala nini.
sawa, kwa kipindi hicho mnaondoka, mlitumia usafiri gani?
Nilifungwa tena nikapanda kwenye gari, nikarudishwa hadi pale waliponikutana, wakanigea hela
Walikupa shilingi ngapi?
200,000.
Walikupa 200,000.
Katoka pale ndio nikamfuata mama kule hospitali. Kwa usiku tunatoka saa 6
Saa 6 mnatoka. Mnaenda wapi?
tunaenda kule, kwa tunaenda kule.
Ambako ulienda kunani hicho chungu. Mlikuwa mnatoka na nani?
Na mjomba,
Kwa kipindi hicho wewe unakaa kwa mjomba wako au ulikuwa unakaa wapi?
kwa mjomba.
Kwa hiyo ikifika saa 6 mnatoka.
Usiku.
Kipindi hicho unamwaga mama yako?
Hamna anayejua.
Hakuna anayejua. Mnatoka mkiwa mmevaa nguo gani?
Nyeusi.
Nguo nyeusi. Mnapotoka pale nyumbani mnatumia usafiri gani ili kwenda huko?
Kwa tunakaa kwenye pembe,
Pembe?
kwenye pembe ya ukuta.
Pembe ya ukuta. Mkikaa kwenye pembe ya ukuta nini kinatokea?
Mjomba wangu kuna vidude anavificha, tunakuja kushangaa tumefika huko tulipokuwa tunaenda. Kaja kapewa hayo makubaliano ya kumuua mama ili sijui pate utajiri. Maana mjomba yeye sijui alisema akashindwa.
Yeye kashindwa kuua.
Wakataka kukutumia wewe uue ili yeye awe tajiri. Aha, sawa.
Na mimi kwa tamaa
Usilie, usilie. Mungu anakupenda.
mimi nikakubali.
Ukakubali kumuua mama.
Tukakaa, huu ugonjwa wa mama itakuwa ni wa kupona. Kuna vitu tukaja tukaweka kwenye nguo yake moja, hata anaenda kufanya operation
Asi?
asijiokoe kwenye kitu chochote.
Yaani asipate msaada. Aha. Kwa hiyo leo hicho kitu kimeshindwa kufanya kazi. Steven. Tunamhitaji Steven. Tunamhitaji Steven. Kwa vile tumepewa mamlaka kwenye hii madhabahu, hakuna roho yoyote itakayomchukua Steven, maana Steven ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu.
Mamlaka tulionayo kwa jina la Yesu.
Kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa mfano na kwa sura ya Mungu.
Tunamhitaji Stephen hapa.
Kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Kwa mfano na kwa sura ya Mungu.
Stephen.
Steven ameumbwa. Steven ameumbwa na Mungu.
Stephen.
Steven ameumbwa na Mungu.
Njoo.
Steven ameumbwa na Mungu. Steven ameumbwa na Mungu. Ninyi Freemason hamna nafasi.
Njoo.
Ninyi Freemason hamna nafasi. Na kama mngekuwa na nafasi msingemruhusu Steven
Sema kwa jina la Yesu.
Ishara zenu za majini. Wamama, hakikisheni mnakamata miguu, kamata miguu.
Tunang'oa alama zote za Freemason. Tunang'oa alama zenu zote kwa jina la Yesu.
Hiyo vita ambayo
Kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Kwa jina la Yesu. Alama zenu zote, alama zenu zote ni moto, alama zenu zote ni moto, ni moto, alama zenu zote ni moto, ni moto, ni moto.
jina la Yesu, alama zote
Moto wa Yesu.
huwezi kutoka kirahisi hivyo.
Hauwezi ukatoka kiurahisi, lazima useme yote, lazima useme yote, useme yote.
Nasema. Nasema. Nasema.
Sema haraka haraka, sema haraka.
Wewe ni nani?
Wewe nani?
Wewe nani? Wewe nani?
Wewe nani?
Obadia.
Wewe Obadia. Aha.
Wewe ni Obadia. Wa wapi? Obadia wapi?
Da.
Obadia wa Dar. Umeingia kwa huyu kijana unatafuta nini?
Muone mwana.
Eh?
Nataka utajiri.
Unataka utajiri? Ah, utajiri.
Jina la Yesu.
Kwa umeingia kwa huyu, wewe ni mchawi?
Jina la Yesu.
Wewe nani?
Moto wa Yesu.
Wewe nani?
Nimsakizie huyu.
Eh?
Nataka nimsakizie huyu.
Nataka umsakizie huyu.
Sawa.
Aha. Huyo Obadia ndo kakako? Ndo mdogo wako? Sasa ngoja, pokea moto. Pokea moto.
Obadia ni moto. Obadia, Obadia, tunakuunganisha na madhabahu ya Mungu. Tunakuunganisha na madhabahu ya Mungu. Ni moto. Ni moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sasa ulikuwa umepanga kifo siku gani?
Kwa jina la Yesu. Obadia sema.
Ulikuwa umepanga kifo tarehe 1 ya mwezi wa ngapi?
Tarehe 1.
Eh? 2000 na ngapi?
Na 22.
Eh?
23.
Na 23.
2023. Kitu gani umeweka kule nyumbani? Umeweka kitu gani?
Dawa.
Dawa. Umeweka dawa ili iweje? Ili iweje?
Asijisaidie.
Nani asijisaidie?
Yeye.
Eh?
Yeye.
Yeye. Kwa sasa hii kila kitu kilicho ndani ya Steven unakitoa.
Hamna.
Hamna.
Hana nguvu.
Eh?
Hana nguvu.
Hana nguvu. Kwa hiyo wewe una nguvu? Una nguvu. Una nguvu. Una nguvu. Una nguvu. Una nguvu. Tunakupiga
Kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila kitu ulichokipata kwa njia ya utajiri wa Freemason sai tunakiunguza kwa moto. Anza kuteketeza hivyo vitu vyake vyote.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunalipua, iwe uchawi, iwe uganga, kwa jina la Yesu tunalipua kila mawasiliano, tunalipua vitu vyako vyote, iwe pesa, vitu viwe majivu, vitu viwe majivu, vitu viwe majivu, tunalipua, tunalipua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yawe magari, iwe pikipiki, iwe vitanda, ziwe nguo, tunalipua kwa jina la Yesu. Hizo pesa tunazilipua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tanzania, na Bwana alishaniambia hautafichwa. Bwana alishaniambia huwezi ukanificha, huwezi ukanificha, hauwezi ukanificha kwa jina la Yesu.
Una mamlaka jina.
Haraka kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa ita haraka, ita haraka, ita haraka, ita haraka, haraka. Huwezi ukanificha, hauwezi ukanificha, hauwezi ukanificha. Hii ni madhabahu ya Mungu, si madhabahu ya kuzimu, si madhabahu ya Freemason. Hii ni madhabahu ya Mungu. Ni lazima useme kweli. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tuite moto.
Hirizi, hirizi, umeshachukua.
Nimeshachukua.
Kingine nini? Kingine nini? Naomba picha mlioichoma irudishwe, irudishwe, irudishwe. 1, 2, 3, fika 7 hiyo imerudi. 4, 5, 6, 7. Itoke kwenye himaya yenu iliyo. Picha itoke, picha itoke, picha itoke, picha itoke, na kila mlichokusudia vyote vitoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana ndivyo vinavyowapa uhalali. Hakuna uhalali wenu, picha tunawanyang'anya kwa jina.
Haya, nenda kuzimu.
Nendeni kuzimu,
Shikana mikono muende kuzimu.
nendeni kuzimu.
Shikana mikono haraka.
Bado bado, nani anawazuia? Nani anawazuia msiondoke? Nani anawazuia msiondoke?
Shikana mikono haraka muondoke.
Nani anawazuia? Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Shikana mikono haraka muondoke.
Haraka, haraka. Kwenye hewa ni moto, kwenye anga ni moto, kwenye ardhi ni moto, na kwenye mtandao wenu tunaweka moto.
Kwa damu ya Yesu.
Na si hapa tu, Tanzania nzima, kwenye mtandao wenu, kwenye mtandao wenu tunaweka damu ya Yesu, tunaweka damu ya Yesu kwenye mtandao wenu. Msifanikiwe kila mipango yenu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kila kilichofanyika kuzimu kwa ajili ya Steven kuanzia leo. Shikana mikono uondoke. Aga uondoke.
Aga uondoke, aga uondoke, aga uondoke, aga uondoke kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Aga uondoke.
Aga uondoke, aga ya hayo.
Kila utamaduni uyeyuke, kila utamaduni wa ulafi, kila utamaduni wa ulafi, kila utamaduni wa ulafi, kila utamaduni wa ulafi,
Tunakata mawasiliano ya maagano yaliyoagizwa yaingie kwenye mwili huu. Tunakata mawasiliano, kikachomoke hicho ambacho kilichochomekwa, kikachomoke kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
yeyuka.
Kikachomoke, kikachomoke, kikachomoke.
Pumzi
Na wewe uvimbe, uvimbe, tunakufuta, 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 tunakufuta.
wa kichawi,
Wewe uvimbe, tunakufuta, tunakufuta, tunakufuta.
Yeyuka. Yeyuka.
Kufumba na kufumbua, tunakufuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yeyuka. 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 Yeyuka.
Wewe ndiye Bwana, hakuna mwingine, hakuna mwingine aliye kama wewe, katika jina lako Yesu.
Wewe ni roho kamili. Wewe ni roho kamili. Wewe ni roho kamili.
Jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Bwana, ukiponya na kumwokoa mtumishi wako kwa jina la Yesu.
Toka. Toka. Baba,
Ukiahirisha kifo, tunaahirisha kifo, tunaahirisha roho ya mauti iliyoandaliwa, roho ya mauti iliyoandaliwa kwa ajili ya kwake, kwa ajili ya uzao wake, kwa jina la Yesu, kwa jina lako Yesu.
hiyo mauti tunaiondoa. Hiyo mauti, mauti iliyotengenezwa kwa ajili ya ulafi, kwa ajili ya tamaa, kwa ajili ya uonevu. Wewe mauti, wewe mauti,
Kila roho ya mauti iliyoandaliwa kwa ajili ya mama huyu, roho ya mauti iliyoandaliwa kwa ajili ya watoto wake, roho ya mauti toka, achia kwa mama huyu na watoto wake, toka kwa jina la Yesu.
unasikia? Unayo masikio unasikia? Tembea.
Chomoka roho ya mauti, roho ya mauti chomoka, roho ya mauti chomoka, chomoka, nenda kwa jina la Yesu.
Toka. Jina la Yesu. Toka.
Chomoka, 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 roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti uliyeagizwa na Freemason, roho ya mauti uliyeagizwa na Freemason, roho ya mauti uliyeagizwa na Freemason, kwa jina la Yesu ninakuamuru uondoke, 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 toka kwa huyu mama, toka kwa huyu mama na uzao wake, na uzao wake, ondoka, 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 roho ya mauti, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu.
Mauti umemezwa na nguvu za Mungu. Mauti umemezwa. Hivyo vitu vinaondoka. Mauti pigwa. Haya, yeyuka. Mwachie, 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 mwachie. Roho ya mauti imemezwa na nguvu za Mungu.
Hakuna nafasi.
Kwa mamlaka,
Huyu mama akawe mzima na watoto wake,
Hakuna mauti tena, hakuna vitisho tena.
kwa mamlaka ya Yesu.
akawe mzima na watoto wake.
Kila sauti ya mauti.
Kuna nguvu.